Yule sio Baleke. Nawaambia yule sio Baleke, mmemfananisha. Yule ni mchezaji wetu, tutamtambulisha, lakini sio Baleke. Watu wanafanana ndugu zanguni. Tumeumbwa wawili wawili. Kwa hiyo mmetoka mna hema hapa, mmemkimbilia mtu ambaye hamumjui. Mmerudi mna hema, unaona hapo hema? Mko hoi.
Tumemwona amevaa jezi ya Yanga ndio maana tumemkimbilia.
Inawezekana ni kit manager. Pia amevaa jezi za Yanga.
Jean Baleke.
Sio yeye, mnamfananisha, sio Baleke yule. Wa huyu kwa mfano nani? Mbona watu wanafanana fanana? Watu wanafanana fanana.
Kavaa jezi kama ya Faridi.
Bana Wasemaji sasa wakubwa tunasafiri na timu zetu kwenda kuzisemea tukiwa Afrika Kusini. Kuna timu nyingine, timu ziko nje ya nchi, wasemaji wako Mbagala Kipati wanapiga piga maneno. Hii sio sawa ndugu zanguni. Msemaji huwezi kufanya kazi kwa WhatsApp. Vipi huko leo? Nani amekiwasha afu unataka kudanganya watu? Msemaji unatakiwa uione timu, uwe nayo karibu, uje kuambia watu kitu unachokiona. Kwa hiyo leo wasemaji wengi wakubwa tunaondoka na timu kubwa kwenda kushuhudia mechi kubwa Afrika Kusini. Leo vya kuwa msemaji wa WhatsApp Yanga tumeshaacha. Na hiyo ni dalili mbaya. Ukiona timu inaenda unabaki wewe, hiyo ni dalili mbaya. Wazungu wanasema ni red flags. Muda wowote, wakati wowote.
Hongera sana bana.
Hongera sana.
Asante sana.
Asante sana bwana.
Welcome, thank you. We'll win even more.
Inshallah.
Amen. Amen.
Amin, amin.
Mwananchi.
Bana.
Mwananchi nini wewe?
Unajua nilikuwa nimeandaa kuongea naye Kizungu. Kwa hiyo nikawa naandaa lugha. Ghafla anabadilishia rudi Kiswahili.